Ni miaka 24 ya nguli wa muziki wa Injili Rose Mhando, ambapo amezindua nyimbo yake inayofahamika kwa jina la Nyumbani. Uzinduzi huu umefanyika kitofauti kabisa, ambapo ameweza kutoa msaada kwa watoto ambao wanaishi katika kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kinafahamika kwa jina la Safad, kilichopo hapa katika kijiji cha Membe, kata ya Membe, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa mara baada ya msanii wa Injili Rose Mhando kufika katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Amina. Jina langu naitwa Rose Mhando. Namshukuru Mungu kunipa kibali siku ya leo. Lakini kabla ya yote pia niwashukuru watu wa vyombo vya habari, waandishi wa habari na media nyingine mbalimbali ambao umeungana nami pamoja kwa ajili ya msafara huu kuja kuwaona watoto hapa Membe, wilaya ya Chamwino. Na ninashukuru sana hata kwa kukubali huu wito kuja kuongozana pamoja na mimi. Ni mbali sana kutoka mjini lakini nimeweza kuja. Asanteni kwa sababu mnatimiza wajibu wenu kwenye jamii. Langu tu lililonileta, ni kweli tumezoea kufanya matamasha kwenye maeneo mbalimbali, tunaenda kufanya kwenye maukumbi makubwa huko na wapi hivyo. Lakini basi mimi ni muombaji, na nilipoendelea kumuomba Mungu, Mungu akaniambia nifanye jambo lolote, yaani huu wimbo nisiachilie popote, niende nikae na watoto, huu wimbo nizindue nikiwa na watoto. Wimbo wangu unaitwa Nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo nyumbani wapi? Kwenye magorofa. Mungu akaniambia niende huko. Kwa hiyo nimekuja huku sio kwa sababu na unaona sipajui, lakini nimekuja. Hapa ni Membe, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Kwa hiyo nimekuja kushirikiana na watoto. Na kingine mimi napenda sana watoto. Mimi ni mama na nafurahia kukutana na watoto. Nadhani nimefika hapa nimeona watoto wanaimba wimbo wangu. Kwa hiyo niko very proud kwa ajili ya watoto. Na ninaahidi kwamba sio mara yangu ya kwanza wala ya mwisho kufanya jambo hili. Litakuwa endelevu wakati wowote ule ambao nitaona kwa kabisa nina nafasi ya kuja hapa Membe nitakuja, na kama nina nafasi ya kwenda kwenye vituo vingine nitakwenda. Hawa ni watoto wetu jamani. Hawa ni ndugu zetu. Sisi ndio tumezawa watoto. Kwa hiyo wakisikia tu kuna mwimbaji anaimba, wanamsikia tu huko, hawajawahi kumuona. Okay, sawa. Wengine wako mbali Dar es Salaam. Na mimi wa hapa hapa kweli Dodoma. Sikuona kama picha nzuri, lakini pia Mungu aliponiambia nifanye hapa, nimekuja kufanya kama agizo la Mungu, lakini pia nimefurahia kuja kufanya chochote hapa kwa watoto. Nimeleta taulo za kike, chakula, nimeleta vitu vya shule na vingine, na niahidi hapa kwenye vyombo vya habari mbele yenu kwamba yale yote yaliyosalia ambayo hawana ya msingi kabisa kuwasaidia kuishi, kusoma, nitayafanya na nitayatekeleza muda sio mrefu. Amina. Na ninaahidi kitu kingine kwamba kila mara nikipata tu nafasi nitakuwa nakuja kuwatembelea, maadamu nimeshapajua. Lakini hatutamaliza kwa ajili ya wimbo wa nyumbani. Siku nyingine watoto sisi tutakuja tuimbe wote. Ndio. La kwanza, mimi napenda sana watoto sana, ndo nilivyo. Na nafikiri hata nyimbo zangu 70% wanaosikiliza ni watoto. Hata unajua watoto wengi wananipenda sana. Nilipoimba Nibebe, watoto wote wanajua. Hapa nimefika tu watoto wote wameimba nyimbo zangu. Kwa hiyo kama watoto wananipenda, unawezaje kuvumilia hii hali hata kama ni wewe? Hata kama una roho mbaya kiasi gani, huwezi kuvumilia. La kwanza. Lakini pia mimi napenda watoto na watoto wananipenda mimi. Lakini jambo ambalo ni la msingi, Mungu aliniambia, yani alinisuta kwamba tunafanya matamasha kwenye maeneo makubwa yale maarufu, lakini mbona hatujaja? Biblia inasema dini iliyo ya kweli ni kwenda kuwakagua yatima na wajane na wafungwa na kadhalika. Kwa jambo la tatu, nimekuja kutimiza agano na agizo la Mungu kwamba dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Anaweza akawa yatima huyu leo, lakini kesho akawa mtoto wako, mtoto wangu. Namshukuru Mungu, ni mwaminifu sana. Mimi na siasa ni kilomita 100. Yaani mimi na siasa wala kwanza hata sisikiagi siasa, siwezagi, sijui mambo ya siasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli na ninampenda Mungu kweli kweli. Na wewe mwenyewe unajua namuimbia Mungu, sitafuti chochote kwenye siasa kwa sababu mimi siasa siwezi.
Mimi nikisimama kwenye siasa sana sana nitapita tu kwenye maandiko, maana hayo ndio maisha yangu. Kwa hiyo siasa mimi sitaiweza. Kuna watu wamejaliwa karama ya siasa ya Kaisari, mimi nimejaliwa ya Mungu, kwa hiyo nafanya ya Mungu. Sina chochote nilicholenga isipokuwa kuja kukaa na ndugu zangu, kuja kuwa na watoto wangu, kuja kukaa na watu wa mkoa wangu, kuja kukaa na watu wa makabila ya kwangu. Kwa hiyo nimejisikia vizuri.
Mimi naitwa Abel Makala Shango, ni manager Rose Mhando. Ni mama yangu, tunafanya kazi kwa kushirikiana na kazi zake zote na nazisimamia, kila kitu kinachomhusu Rose, kuhusu huduma yake, familia, mimi ni mtoto wake wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano. Tulifikiria kama mama alivyosemeshwa na Mungu kwamba nenda katafute watu wanyonge, kashiriki nao baraka, ukaombe nao, uweze kushiriki nao chochote ambacho Mungu amekujalia. Kwa hiyo tukatafuta twende wapi. Tukajaribu kupiga simu huku na huku, tukawa tumetajiwa huku, tukasema kule mbali sana. Lakini tukasema huko kwa mbali kuna watu wanaishia tu mjini. Twendeni kule kule mbali tukaona mbali, kwa sababu hata watu wanaofika ni wachache. Kwa hiyo sisi tumethubutu kufika huku na tumefurahi sana kwa sababu watoto wametupokea vizuri, wenyeji wao wametupokea vizuri, kiukweli tunashukuru tumefika salama, Mungu ni mwema. Kusema gharama sio vizuri. Nafikiri kuna watu wanaweza kujiuliza kwa nini tumekuja kutembelea watoto yatima, alafu pia tumekuja na waandishi wa habari labda. Rose ni kioo cha jamii. Kwa hiyo lazima watu wengine tuwaambie kwamba kuja kuwatembelea wajane, kuwatembelea watoto yatima, kuwatembelea wale wahitaji ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tumefanya hivi ili watu wengine pia wajue, kwa sababu tumeshafanya vingine vingi, hamjawahi kusikia. Nafikiri Rose tokea aanze kufanya kazi yake ya muziki, hata siku moja hamjawahi kusikia kaenda sehemu na waandishi wa habari. Lakini sio kwamba afanye, sio mara yake kwanza kufanya. Anafanya, tutatembelea mahospitali, tutatembelea sehemu mbalimbali za watu wahitaji. Lakini hii ndio mara yake ya kwanza katika miaka yake 24 ya huduma. Kwa hiyo tumeamua na watu wengine pia wajue kwamba pia tunafanya na upande huu mwingine. Yes.
Kwa majina naitwa Adolf Alfredi. Mimi ni mwanzilishi wa hii huduma ya kulea na kusaidia watoto wenye uhitaji. Nimetembelewa na wageni, kiukweli nimefurahi sana kutembelewa na wageni, kutembelewa na mama yangu. Kwa kweli Mungu akubariki sana mama, na uendelee kuifanya hii kazi. Watu wengi mara nyingi huku ni mbali kama ulivyosema. Na mimi ni mwalimu, kwa kazi mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya sekondari Membe. Nilipoajiriwa hapa nilikuta kuna changamoto nyingi sana za watoto hawapo mashuleni, na walioko shuleni wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya mazingira, na wengine wakiwa ni watoto yatima. Kama mwalimu niliamua kuchukua jukumu la kuisaidia jamii, hasa wale wahitaji kama mimi, kwa sababu hata mimi historia yangu nilitaka kushindwa kuendelea na kidato cha tano kwa sababu ya familia yangu. Kwa niliamua nifanye kwa sababu nilisaidiwa na mama ambao sikutegemea kama anaweza kawa msaada kwangu, nikaupata huu walimu. Kwa nikaanza na watoto 4 na sasa huduma inahudumia watoto 94. Watoto hao kwa sasa wapo walioko chuo kikuu, kuna vyuo vya kati, kuna sekondari na shule ya msingi. Lakini wanaokaa kabisa kituoni ni watoto 32. Wengine wanapata mahitaji yao wakitokea nyumbani. Kwa nashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika. Kwa kweli huku kufika ni mara chache sana. Na tumebarikiwa, ndio maana watoto walipomuona, nilipomwambia mama anakuja, hawakuamini kabisa, wakasema labda ni mwingine. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Tunawakaribisha tena na tena kwenye kituo chetu. Tunawakaribisha kwenye huduma. Ni huduma ambayo kimsingi tumewajengea watoto wetu msingi wa kumjua Mungu na kujua kwamba Mungu ndo anaweza kuwafikisha kwenye kusudi lao. Kwa karibuni sana, mbarikiwe sana kwa mahitaji ambayo tumeyapata, na tunategemea atakuwa msaada kwao ili kuweza kutimiza ndoto zao. Asanteni sana.
Na bado changamoto gani ambayo ni kubwa sana mgeni anaweza akaondoka nayo akaifanyia kazi, kwa sababu ameshawaahidi kwamba kuna siku nyingine atarudi tena? Kwa kuna lile ambalo mnatamani zaidi na yeye anaweza akalifanyia kazi.
Amina. Amina. Changamoto kama huduma, kimsingi tunazo changamoto za sehemu tofauti. Tukianza na Januari, tuna watoto ambao wanabidi waanze kidato cha kwanza, wako 7. Na watoto hao wanahitaji mahitaji yao yote ili waweze kujiunga na shule. Kwa hiyo kuna changamoto ya mahitaji ya shule ikiwepo daftari, sare, viatu na vile vitu vyote ambavyo ni msingi kwa ajili ya kuanza shule zao. Lakini changamoto ya pili ni changamoto ya kimazingira. Bado mazingira yetu hayatoshi kuendana na watoto wetu walivyo, hasa sehemu ya watoto kulia chakula. Bado tunamwomba Mungu aweze kutuinulia watu. Na mama kwa sababu amegusa mguu wake umefika hapa, tunajua ni baraka. Tupate angalau hall kwa ajili ya watoto kuabudia na kutumia kama sehemu ya kusomea pamoja na kulia chakula. Kwa asanteni sana.
Tunaomba wanafunzi wako wawili, wa kike na wa kiume.
Majina naitwa Ushindi Njoriba. Nipo hapa kituoni. Namshukuru Mungu kwa ujio wenu hapa.
Maana ujio wenu tunaamini kwamba tutaweza kusaidiwa mahitaji yaliyokuwa yamepelea mahali hapa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwagusa nyie kuja kufika mahali hapa, kwa sababu ni mahitaji mengi ambayo tulikuwa tunayahitaji lakini tunayakosa. Na ujio wenu tunaamini kwamba na wengine wataendelea kuguswa na kufika mahali hapa. Nipende kuwashukuru sana kwa kujitoa kuja kutuona, na pia napenda kuwashauri na wengine wasiache kutusaidia na wasaidie watu wote wenye uhitaji ili waweze kutimiza ndoto zao. Maana ni wengi ambao hawafikii malengo yao kwa sababu ya mazingira, wengine hawana msaada kutoka sehemu yoyote. Lakini sisi tunamshukuru Mungu tumeweza kupata msaada kutoka kwenu. Tunaamini na jamii zingine zitaweza kupata msaada.
Kwa majina naitwa Vincent Julius Stefano, ni mtoto ninayelelewa katika kituo cha Safadi. Namshukuru sana Mungu kwa nyie kuweza kufika hapa, maana hatukutarajia na hatujawahi kuwaza kwamba mama yetu Rose Muhando anaweza kawaza akaja kutusaidia huko. Kwa kweli Mungu ambariki sana, na kwa wengine ambao mtaguswa muendelee kututembelea na kutusaidia, kwa sababu ndiyo dini iliyo safi, ni kwenda kuwaona yatima na wajane katika shida zao, kwenda kuwasaidia, na Mungu atawabariki sana. So muendelee kufanya hivi, muwe na huo moyo, kwa sababu mama hajaangalia umaarufu wake na kila kitu alichonacho. Amesema kuna wanawahitaji pale, aende wakawasaidie. For the first time namuona mama hapa, sijawahi kumuona sehemu yoyote. Kwa ni kama tu Mungu ameweza kutenda muujiza kuweza kutufikia hapa na kuweza kutusaidia. So Mungu ambariki sana, aendelee kuwa na huo moyo kutusaidia changamoto zetu. Asanteni sana.